Anasema kama akifa Muislamu baba au mama, kanuni zake zikoje kuhusiana na matanga yake? Huyu ni Halima Athmani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba idha mata ahadukum, anapofariki mmoja wenu, wajibatun ala ikhwanihi almu'minin, ni wajibu juu ya ndugu zake waaminio, an yaghsilahu, kwamba wamkogeshe, wamuvishe, manake wamuoshe, wa an yakfinahu, na kwamba wamvishe sanda, wa an yusallu alaihi, na wamswalie, wa an yakfinahu, na kwamba wamzike. Hayo ndio mambo manne ambayo mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni wajibu wa ndugu zake waaminio kwa ndugu yao aliyefariki. Tena ametumia neno ikhwanu, wajibatuna ala ikhwanihi almu'minin, ni wajibu wa ndugu zake waaminio, sio wa Makonde wenzake, sio Wandengereko wenzie, wala sio wanaukoo wenzake, wala sio wanafamilia. Wamesema ikhwanuhu almu'minin. Kwa hiyo muuminina anapofariki yeyote hairuhusiwi kwenda kupata hela pale, kwa sababu ni wajibu wako kumfanyia yale mambo manne. Anasema tanga lake linakuwaje? Hakuna tanga kwenye kufa, sijui matanga eh? Sijui mapwani, hayapo katika mambo ya msiba. Hii mambo ya kulala matanga hayakufanywa na Uislamu wala hayakufundishwa na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu anapofariki akishazikwa, anapozikwa shughuli zimekwisha za mazishi. Anasema faradhul mayitul arba, mambo mazima, mambo ya lazima kwa maiti ni mambo manne tu: alghasilu walkafinu wassalatu alaihi wadafinu, aogeshwe, avishwe sanda, asaliwe, azikwe. Baada ya kuzikwa unakaa Tanga ili kusubiri nini? Mara nyingi watu wanaofanya matanga ni kwamba mmeshachanga hela, kuna vikoba huku kwetu huku mnachanga, kuna vikoba mpaka vya kuzikana. Ukisema tu nimefiwa, unadondoshewa milioni 2. Sasa hizo milioni 2 lazima watu wahakikishe zimeliwa. Sio tena hela ya matanga ukanunulie kiwanja. Kwa hiyo wanaforce na kufanya vitu ambavyo havikufundishwa na Uislamu. Mtu kama umetoa rambirambi ni mali ya yule aliyefiwa, wala uruhusiwi kukaa pale kusubiri na wewe uitandike ile rambirambi uliyotoa. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu au mwanamume wa Kiislamu anapofariki afanyiwe mambo manne, na baada ya mambo hayo manne habari yake imekwisha. Hakuna matanga, hakuna sijui tatu, sijui 40, sijui 50, sijui 60, haipo katika Uislamu. Wengine wanasema oh, tunamwombea sijui marehema mwenye, imefundishwa na mtume gani? Mtume amefiwa na wanawe, amefiwa na marafiki zake, amefiwa na wazazi wake, amefiwa na ndugu zake. Kama kulala matanga, si ndio angelala yeye? Kwa hiyo hakuna ibada yoyote katika Uislamu inayohusiana na watu kulala mahala alipozikwa, alipofariki, mahala penye msiba, kwenda kulala eti ni ibada ya msiba. Mnaweza kulala msibani kama maiti kwa mfano amefariki leo saa 10, anazikwa kesho, basi mnakuja kulala pale kwa sababu ya kuwakaliza wale ambao wamefiwa, kwa sababu maiti ipo ndani. Kwa hiyo mtakaa pale kuliwazana na nini. Baada ya kuzika hakuna shughuli ya kulala pamoja pale, si sehemu ya ibada ya Kiislamu. Kama zipo sababu za msingi hawakatazwi, kwa sababu wengine wanatoka mbali na pale hawana hela ya kwenda kulala gesti, basi wanaweza katandika mikeka wakalala, lakini isiitwe matanga. Hakuna kitu kinachoitwa matanga kwenye Uislamu. Matanga manake ni haya mikeka hii. Sasa leo bwana tunaanua tanga leo, ina maana mtu akija halali tena hapo. Kwa hiyo hakuna katika Uislamu mwanadamu akishazikwa, mwanamke au mwanamume, hakuna tanga wala kitu kingine. Jambo la mwisho ni kuzikwa. Salamu alaikum.